Vyombo vya habari vya Uganda na wachambuzi wa masuala ya siasa na usalama wametoa maoni yao kufuatia hatua ya jana ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri na jeshi, ambapo habari kubwa imekuwa ni uteuzi wa mtoto wake Jenerali Muhoozi Kainerugaba kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi. Pamoja na mwanaye huyo, Museveni pia amembakisha katika baraza la mawaziri mkewe Janet, ambaye anaendelea na wadhifa wake wa waziri wa elimu na michezo.
Baada ya minong'ono ya muda mrefu kwa rais wa Uganda Yoweri Museveni anamwandaa mwanawe Muhoozi kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na hatimaye kuwa rais wa Uganda, hatimaye jana usiku mojawapo ya hilo limetokea. Katika mabadiliko yaliyofanywa jana ya baraza la mawaziri na jeshini, Rais Museveni alimtangaza Muhoozi aliyezaliwa Tanzania kuwa mkuu mpya wa majeshi, akichukua nafasi ya Jenerali Wilson Mbadi ambaye ameteuliwa kuwa waziri mpya wa biashara wa Uganda. Gazeti linalosomwa zaidi nchini Uganda la Monitor limefananisha mabadiliko ya jana na matukio zaidi ya miaka 70 iliyopita nchini Ujerumani kwa kuita Night of Long Lives, kwa vile ni mabadiliko ambayo hayakutarajiwa kutokana na mwenendo wa siku za karibuni wa mtoto huyo. Mmoja wa wachambuzi maarufu wa siasa za Uganda, Andrew Mwenda, ameandika katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa ukijulikana kwa jina la Twitter kuwa uteuzi huo unamaanisha Muhoozi atakwenda kusafisha rushwa na uzembe ulioanza kushamiri ndani ya jeshi hilo. Lakini wachambuzi wa siasa za Uganda wanaamini kuwa kushika cheo hicho kwa Muhoozi kunamaanisha kuwa sasa ni rasmi kuwa Museveni anamwandaa mtoto wake kuwa rais ajaye wa Uganda baada yake. Muda utaongea. Moses Mohamed, Adhuhuri Live.